Ziara ya naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Aggrey Mwanri katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera inayompa fursa ya kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo ujenzi wa nyumba 10 za watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Ukaguzi wa kina ukamwezesha naibu waziri Mwanri kubaini kasoro mbalimbali katika ujenzi wa nyumba hizi.
Wewe kama contractor unajua kwamba mtu akiangalia namna akaamba kwamba wewe ndio ulijenga, unajua kwamba unakuwa associated na hii. Yaani hata kushauri ushauri kwamba I say hapa ndio tunafanya, lakini mimi nilikuwa nashauri kwamba hii mngenani. Uliwaambia hicho.
Sasa hii nafikiri tulipaswa tukae tuangalie tutafanyaje. Kweli ni vitu vya muhimu, lakini ndio hivyo sasa.
Hukuona hii wala hukuona ni muhimu. Hukuona wewe kama mkandarasi, yani kama professional ambao unajenga hii, hukuona ni muhimu.
Ni muhimu, lakini sasa ningefanyaje?
Uliwaambia kwamba jamani, lakini hapa mnaniambia mimi nifanye hivi, lakini mbona hapa mimi ningetegemea tungeweka ngazi hapa. Unajua, majibu haya yote mnayopata hapa, haya yote haya ndio yanakuonyesha type ya watu ambao tunalina. Sasa wewe nenda kajenga nyumba nyingine, mimi nitachukua rekodi ya leo kwamba nimeshakwambia. Vinginevyo nitakuja kukuambia ung'oe milango yote hii hapa. Usione jamaa mkatae huko mkafikiri ni mchezo.
Kisha akatoa uamuzi wa serikali uliopelekea mkandarasi aliyejenga nyumba hizi kulala mbele.
Wakati wa kutoa kazi, angalia watu ambao wanaweza kufanyia kitu cha maana. Watu wanaojibu jibu hivi, waambie tu kwamba asante bwana, tutakushukuru. Kama real kweli unaweza kunijibu namna hiyo, unavyojibu namna hiyo. Na hao wengine ndio hiyo bwana, ndio majibu yangu na mimi kwako.
Na baada ya kutolewa kwa uamuzi huu, mkandarasi Josephat Rweyemamu kwa kauli yake,
Mimi kwa kauli hii sasa nitafanyaje? Si wakubwa wamesema kwamba nisipewe kazi, lakini hajanitendea haki. Kwa sababu kazi niliyopewa nimeifanya. Hii haikuwa kwenye nani yangu. Sasa mimi nitalipa nani?
je, nini kimeisukuma halmashauri kujenga nyumba hizi?
Zinawasaidia watumishi kwa sababu katika eneo letu la Muleba nyumba za kupanga hazipo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, tukipata watumishi wengine wanaondoka kwa sababu ya kukosa makazi. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutusaidia kupata nyumba zingine kwa sababu ya mazingira magumu tulionayo.
Kwa kuwepo kwa nyumba hizi kutasaidia sana utendaji kazi katika watumishi, maana mtumishi anapopata nyumba kwanza, hiyo peke yake inamjengea moyo wa kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu, tofauti na mtumishi wa serikali.